Kisonga mbele ni kwamba serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu imeanzisha mbinu ya kuongeza madarasa zaidi ili kuweza kufanikisha gredi ya tisa kwenye shughuli ama kwenye shule za sekondari ya msingi. Akizungumza na kituo hiki baada ya kuandaa mkutano wa pamoja na walimu wakuu wa shule za sekondari msingi eneo bunge la Sabatia kwenye shule ya Wolodea kaunti ya Vihiga, mkuu wa masuala ya fedha za kusimamia ujenzi kutoka kaunti hiyo amekariri kwamba ama amekiri kwamba madarasa hayo yatasaidia kuboresha hali ya masomo.
Peter, County Procurement Officer of the National Government. I'm in charge of Vihiga County. Leo tumekuwa na mkutano ya sensitization kwa head of institutions pamoja na their sick committees kuhusu program ya KPIL ambayo ina roll out. We are now doing phase 2. Phase 1 tushamaliza, wajenzi wako kwa site wanajenga. So hii ni phase 2 ambayo tumekuja kusensitize the committees that will be handling the projects mpaka mwisho. So tulikuwa tunafundisha program because hii program iko sponsored by World Bank. So kuna procedures ambazo World Bank inataka lazima zifuatwe ndio hizo pesa zao zionekane zimetumika, wamepata value for money. So tumekuwa na wao, tumejaribu kuwa train pamoja na Public Works Officer na Director of Education wa sub county ya Sabatia. So basically tumewa train, sasa imebaki kuanza process yenyewe ya tendering ambapo lazima ipitie through the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015, ambapo ni lazima sheria zimewekwa na procurement zifuatwe ili tupate contractor ambayo atafanya kazi ya ujenzi ya hizo miradi. First phase kulikuwa na madarasa saba na this one tuko na madarasa 24. Hizo ni projects 24. Although kuna shule moja ambayo itapata madarasa mawili ambayo itafanya kwamba projects ambazo zinapeana kwa phase 2 zikuwe 25, but shule zingine zitapata darasa moja moja kwa kila, I mean, kwa hii program ambayo tuko nayo ya second phase hii.